Ndani ya nchi yetu tuna taasisi zinazofanya biashara, lakini tuna taasisi ambazo hazifanyi biashara kama sisi. Sisi hatufanyi biashara. Sasa ukiweka kanuni ya ununuzi kwa wanaofanya biashara na wasiofanya biashara, kuweka kanuni sawasawa, unaonea wale wasiofanya biashara. Sorry, wanaofanya biashara. Kwa hiyo serikali itakuwa na kanuni za aina mbili, taasisi zinazofanya biashara na taasisi zinazofanya biashara. Wakati huo huo, mabadiliko haya yataongeza uwazi wa mifumo ya ununuzi wa umma katika hatua zote za ununuzi. Na sisi Mamlaka ya Ununuzi wa Umma tutashukuru sana nyewe wanahabari kama mtakuwa ni sehemu ya watu wanaotaka tuongeze uwazi kwenye ununuzi wa umma. Tutashukuru sana. Ndugu wanahabari, kutokana na hayo niliyosema juu, kwa ufupi tu tulishaisema, lakini kwa ufupi nisemee matumizi ya mfumo mpya wa ununuzi wa umma kwa njia ya mtandao. Ndugu wanahabari, kama mnavyokumbuka, serikali inatumia fedha nyingi sana zinazoidhinishwa kwenye bajeti kwa ajili ya ununuzi wa bidhaa, kandarasi na ujenzi na huduma kwa kuzingatia matakwa ya sheria ya ununuzi wa umma kwa maana sura 410. Kama mnavyoelewa, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kubadilisha utendaji wetu kama mamlaka. Mimi mtendaji mkuu am proud kwamba Mheshimiwa Rais amedhamiria kubadilisha utendaji wetu kama mamlaka, na anataka tutoke tulipo. Ameniagiza hivyo kwamba mtoke hapo mlipo. Lakini pia sisi hatuna sababu ya msingi kushindwa kufanya anachokitaka Mheshimiwa Rais. Hatuna sababu. Nasema hivyo kwa sababu yule ndio mwenye mamlaka, ameagiza, mimi nashindwaje? Aidha, serikali imeendelea kudhibiti matumizi ya fedha za umma kwa kutumia njia mbalimbali ikiwepo mifumo ya kielektroniki ili kuleta tija na ufanisi unaostahili katika utekelezaji wa bajeti husika. Kwa mujibu wa sheria yetu ya ununuzi wa umma, sisi mamlaka tumekasimiwa jukumu la kusanifu, kuanzisha na kuuisha mifumo mbalimbali ya kielektroniki kwa ajili ya kuweka uwazi na kuleta tija kwenye ununuzi wa umma. Kwa takriban ya miaka 4, serikali imekuwa ikitumia mfumo wa TANEP ambao kama nilivyosema awali una changamoto mbalimbali. Baadhi ya changamoto ambazo tulikuwa nazo kwenye TANEP ni mfumo haukuwa rafiki kwa watumiaji, kuwa na hitilafu za kiufundi mara kwa mara, na mfumo kuwa na mianya ya kuwezesha taasisi kutotumia mfumo, hivyo kusababisha malalamiko kutoka kwa wazabuni na taasisi nunuzi. Wazabuni kulalamika kwa kukosa uwazi, ushindani wa haki, lakini kibaya zaidi bidhaa, kazi na huduma kukosa thamani halisi ya fedha na kuleta malalamiko na hoja nyingi za ukaguzi. Kwa kuzingatia changamoto zilizopo, serikali yetu chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ilifanya maamuzi ya kujenga mfumo mpya. Mfumo mpya unaitwa NeST na unapatikana kwa www.nest.go.tz. Ndugu wanahabari, ujenzi wa mfumo huu mpya kwa njia ya mtandao una lengo la kuhakikisha ununuzi wa umma nchini unazingatia nguzo kuu nne. Moja, kuongeza uwazi kwenye ununuzi wa umma means transparency must be increased and enhanced. Mbili, usimamizi mzuri wa fedha za umma kwa maana ya good management of public funds lazima ziwepo. Na ndugu zangu, hii hatuombi, lazima. Hatutaki kuomba. Kama mamlaka hatuwezi kuomba, hii lazima iwepo. Tatu, tumekubaliana kudhibiti vitendo vya rushwa na ufuatiliaji wa ukidhi wa sheria kwa maana ya prevention of misconduct, compliance and monitoring. Mara nyingi sisi PPRA kwa mfumo uliopo tulikuwa tunasubiri watu wameshamaliza kila kitu ndio tunaenda kukagua. Kwa mfumo mpya sisi tunapaswa kuwa proactive. Kinachofanyika tukione kabla hakijaenda mbali. Tusisubiri kwenda kuangalia mtu ameshashughulika ndio sisi tunakuja kutatua.
Ndio maana nimesema prevention of misconduct, compliance and monitoring katika awamu aina yoyote ya ununuzi wa umma. Na nne, nimesema nguzo nne, uwajibikaji na udhibiti wa ununuzi wa umma means accountability and control in public procurement. Mara nyingi watu wanasema mimi nilishauriwa hivyo. No, tunahitaji mtu awajibike yeye kwa ununuzi yoyote anayofanyika. Na kwa mfumo mpya, ndio maana nikasema siku tukikutana tutawaambia, tutaonyesha sasa hivi kila mtu atajulikana nani aliyechelewesha na nani amefanya nini katika mfumo mpya. Kwa kila kitu tumekiweka wazi. Hata wewe mwanahabari ukijiandikisha mle ukawa unaona, you will see what is going on. Mfumo wetu wa NeST umekamilika katika moduli mbili ambazo hata TANEP zilikuwa inatumika, kwa maana moduli ya usajili wa watumiaji e-registration, lakini pia moduli ya kuendesha mchakato wa ununuzi kwa maana e-tendering, hizi zimekamilika. Lakini hiyo mbili ni kati ya moduli sita tutakazozijenga katika mfumo mpya. Hivyo matumizi ya mfumo mpya yameanza kwa moduli hizi mbili tangu tarehe 1 mwezi wa 7. Moduli nyingine nne ambazo zinakuja, moja ni kubwa sana ambayo hata nyewe wanahabari inapaswa muone jinsi ya kuifanya mkaijua vizuri, inaitwa e-contract management. Lazima mikataba yote tunayofanya ionekane kwenye mfumo. Hata ukifanya variation, mabadiliko ya vitu, unataka bei na nini, ionekane kwenye mfumo. Tunategemea itakamilika kabla ya mwisho wa mwaka huu. Lakini eneo kubwa na muhimu sana katika moduli hii ni kusimamia mikataba. Mikataba yetu, na nyewe wote mnasema kila siku mnaandika, lazima isimamiwe kwenye mfumo na ili mtu tuone nini kinachoendelea. Moduli nyingine tatu ambazo tunategemea zikamilike ni e-catalog, e-auction na e-payment. Hii e-catalog ni kwamba kuwa na vitu pale, ukiamua kuchagua unachagua kutoka pale, unaenda unanunua. E-auction ni kwamba watu washindane waziwazi kwenye mtandao, unaona fulani ana bei hii, fulani ana bei hii. Haiwezekani bei zinakuja tu tunaangalia sisi. Hata mwanahabari ukitaka kuona wanaoshindana wanakwendaje, unaiona kwenye mtandao pale kwamba watu wale wanashindana na nani amechukuliwa, ili kuondoa hii ya mtu anapewa taarifa nyuma. Lakini mwisho, bila kupita kwenye ununuzi wa umma hutalipwa. Na hii wanahabari, kwa bahati nzuri sana sisi tumeunganisha na taasisi 14 ambazo tutakwenda nazo. Ndugu wanahabari, kuanzia tarehe 1 Julai mfumo wetu umeanza kutumika rasmi, na hii imeenda sambamba ya kuzingatia mafunzo ya taasisi za umma na wazabuni yanaendelea. Kwa mantikio, taasisi zote ikiwa ni pamoja na wizara, idara za serikali, taasisi zinazosimamiwa na msajili wa hazina na tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa zinapaswa kuanza kutumia mfumo kwa shughuli za ununuzi wa umma kuanzia mwaka huu wa fedha 23/24. Na sisi tumekubaliana kila taasisi inayopata mafunzo tunaiorodhesha kwa ajili ya kuanza kutumia mfumo mpya wa ununuzi. Ndugu wanahabari, ifikapo tarehe 1 Oktoba, taasisi zote nunuzi za serikali hazitaweza kutumia mfumo uliopo, kwa maana mfumo wa TANEPS kwa sasa, na badala yake zitapata kutumia mfumo mpya. Na baada ya tarehe hiyo, tarehe 1 Oktoba, mfumo wetu wa TANEP hautapatikana hewani kwa matumizi ya ununuzi, isipokuwa kwa shughuli za ndani za kwetu sisi kupata taarifa ili tukague. Kwa kipindi cha tarehe 1 mpaka tarehe 1 Julai mpaka 30 Septemba, mfumo wetu wa TANEP kwanza hautapokea malipo ya ada za usajili mpya kwa zabuni, na malipo yote yatakayopokelewa kipindi hicho yanatakiwa yaende kwenye NeST.